Mbunge wetu ambaye ndio yuko madarakani sasa hivi, Mheshimiwa Mwakyembe, anawasalimia sana. Mwanzoni wakati tunapanga ratiba ilikuwa tuwe naye na ilikuwa tuongozane naye, lakini kwa bahati mbaya kuna majukumu amepangiwa, lakini na uhakika amenihakikishia sikukuu lazima aje ale na wapiga kura wake. Wewe atakuja. Kwa hiyo mimi nilimwambia kwa kuwa wewe una majukumu, mimi nitakwenda takuwakilisha, na nalisema kwa dhati, huyu ndio mbunge ambaye yuko madarakani. Wengine mnaowasikia barabarani hao bado muda wao, wala hatuwezi hata kuwapima. Lakini Kyela mna bahati, mna mbunge mzuri, mchapakazi, mtu mwenye misimamo, kaaminiwa na rais, ni waziri. Sasa nasikia Kyela mlivyo, maanake nyinyi huwa hamchelewi kubadilika, mnataka kubadilisha ili msiwe na waziri, si ndio? Au mnataka mchague mwingine akawe nani? Akawe rais au akawe nani? Kwa hiyo mimi nawaambia, ushauri wangu, ukiwa na kitu kizuri kitunze. Ukiwa na kitu kizuri nikifanya nini? Kitunze. Wewe mwenyekiti wa halmashauri, kitunze.
Sanatunza.
Huyu ndio mwenyewe mbunge na waziri. Sisi kwetu kule Mbozi hatujawahi kupata waziri kamili toka uhuru, toka mkoloni. Sasa mimi kaniamini, kanipa, nikafungua wanambozi waziri kamili, alafu leo ni mwangushi. Kwa hiyo ndugu yangu, mimi nashukuru Mbozi na sisi tunasema na sisi tumo, lakini sisi kwetu tulikuwa tunaangalia Kyela wanasemaje, Tukuyu wanasemaje, maana mawaziri ndio wanatokaga huko. Sasa kama mnataka kulamba sumu na kuchezea sumu, endeleeni, sisi tunawaangalia. Si mnataka? Nasikia na wewe unataka, wewe endelea ndugu yangu. Lakini mimi naamini mna waziri, mna mbunge, mna mchapakazi. Kwa hiyo huyu ni mbunge mzuri. Mimi ninachoweza kuwahakikishia, muungeni mkono anapokosea. Ni mtoto wa nyumbani, mwiteni, mkanye. Baba mtoto wake akikosea hamtupi, anamwita, anamwambia mwanangu, hapo unavyokwenda sio vizuri, si ndio ndugu zangu? Mwiteni. Anakuja siku, kaeni naye hapo, mtoto wetu, rekebisha hapa, rekebisha hapa, hapo kuna uwizi wa ushirika, rekebisha hao watu, si ndio? Mwambieni. Kwa hiyo mimi naamini mnafanya kazi nzuri, na mimi kama kaka yangu, maanake mimi najifunza kwake, najifunza misimamo, najifunza uchambuzi, najifunza umahiri kutoka kwake. Sasa wale ambao wanatakiwa kutufundisha, yeye mnaanza kusema mara nini na nini. Haya, shauri yenu, kaonjeni sumu hapo utaiona ilivyo tamu. Wilaya ya Kyela katika historia inaaminika kwa misimamo. Wilaya ya Kyela inaaminika. Wilaya ya Kyela ndio inaongoza kuzalisha kokoa nzuri duniani. Sio mnazalisha kokoa kwa ajili ya Tanzania, mnaongoza kuzalisha kokoa nzuri duniani. Nchi nyingine zote za Afrika, za Asia, za Marekani huko Amerika, wanaona kokoa bora, lakini haitoshi, inatoka Kyela.
Kwa taarifa mbalimbali ndani ya Tanzania, habari za michezo, burudani, lakini habari za kisiasa, chambuzi mbalimbali, unaweza kuzipata kupitia channel yako mahususi murwa yenye burudani nyingi ya Wazohuru Television. Usikose subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.